Sana TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina ninaitwa Omar Suleimani Jokoo, ni afisa habari wa Jumuiya ya Vijana BAKWATA Taifa. Nimesimamishwa na mwenyekiti wetu nielezee kwa uchache faida ya kwenda Dar es Salaam Zoo. Kwa uchache kabisa, tumekwenda pale Dar es Salaam Zoo kwa ajili ya kufanya ziara maalum katika michezo ambayo ilizungumzwa tutafanya kule, lakini si hiyo tu, tutakuwa tunaangalia wanyama. Ni ziara maalum za kuangalia wanyama, wanyama ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaelezea ndani ya Qur'ani. Hasa huyu mnyama ngamia, Mwenyezi Mungu alituelezea ndani ya Qur'ani aliposema, afala yandhuruna ila al-ibli kaifa khuliqat, basi wakaangalia wanyama namna gani walivyoumbwa. Sasa huwezi ukaenda mahala popote kumpata mnyama ngamia kwa urahisi, ila tumeona kwamba Dar es Salaam Zoo ni sehemu salama na ni sehemu nzuri. Kwa sura hiyo basi tutakwenda kwa ajili ya kwenda kupanda wanyama mbalimbali, lakini ikiwa tunafuatana na misimamo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyomuelezea ngamia ndani ya Qur'ani, basi tukaona ni vyema twende Dar es Salaam Zoo tuungane. Na niseme kwamba hili ni jambo la ibada, kwa sababu tayari tukiwa tunafuata mafundisho ya Allah tutakuwa tumeingia ndani ya ibada. Kwa hiyo tujumuike kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kufanya ibada hii ya wanyama na ibada zingine insha Allah. Wito wangu kwenu wananchi Waislamu na hata kama wala kwa Waislamu, wakubwa na wadogo, tushirikiane kwa pamoja kwa ajili ya kuwapeleka vijana wetu na sisi wenyewe kurahisha nafsi zetu, ili Mwenyezi Mungu siku hiyo atupe mambo ya kheri, na ndio lengo la Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya siku ya Eid, na wala sio siku ya kumwasi Allah. Wa kwa haya machache, wa maalena ila albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.